Karibu Movie Recap Swahili, na leo ninakwenda kuwaletea bonge la movie. Ni movie fulani hivi ya ki action ya Kichina inaitwa Iron Protector. Oya, tusipoteze wakati, nisikuchoshe usinichoshe, subscribe hapo chini, twenzetu. Movie inaanza na jamaa mmoja ambaye alikuwa ni martial art expert anaitwa Wu Lin, na alikuwa ni miongoni mwa watu wachache sana waliofanikiwa kwenye martial art ambao walijulikana kama Iron Feet. Na kwa miaka mingi sana ya maisha yake ndo kwanza amekuja mjini sasa. Sasa kuna grupu moja la gangsters, akati wanakimbizana pale wakamgonga mtoto mmoja hivi na kuangusha ice cream yake yule mtoto. Bwana Wulin akaamua kwenda kumsaidia yule mtoto na kwenda kuwafuata wale jamaa, na akawakuta kwenye kichochoro, na hawa jamaa wamempata mtu ambaye walikuwa wanataka kumuua. Basi kwa sababu Wulin alienda pale kuambia wampe hela ya ice cream ya yule mtoto aliyoiangusha, jamaa wakamind kusikia ile. Wakati wao walikuwa wamefika pale kwa ajili ya kumuua yule mzee yule, unajua, wakaanza kumzingua mshikaji. Oya, aliwatandika wote pale waliokuwepo pale wamemzunguka yani. Yeye alikuwa mmoja tu, na baada ya kumaliza kuwachakaza wote, yeye peke yake ndiye amesimama. Na yule mwanaume alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana, na ndio alikuwa ameokolewa maisha na bwana Wuling. Na huyu jamaa alikuwa anaitwa Jiashan. Akampa hela bwana Wulin, lakini Wulin akakataa zile pesa. Akarudi kwa yule mtoto na kumpatia ice cream nyingine baada ya kuchukua hela kwa wale wapuuzi wale. Lakini ghafla muda huo magari na gangsters wengine wakawa wamemzunguka pale. Lakini kiongozi wa lile kundi alikuwa ni rafiki yake wa zamani, akafuata pale na kwenda kumkumbatia bwana. Na huyu jamaa ni Kung Fu master na ni mmiliki wa kundi la security, yani walinzi. Alikuwa anaitwa Jiang Li. Story inarudi nyuma kidogo na kumuonyesha Wulin pamoja na Jiang Li walikuwa ni wanafunzi wa master mmoja. Walikuwa pamoja na kutrain pamoja kabla Jiang Li yeye hajarudi mjini, yani hajaenda mjini. Alihamia mjini ili akatengeneze maisha huko. Jamaa alitengeneza pesa nyingi sana kwa miaka mingi mno na kuwa mtu maarufu sana huko town, na akawa amesahau kila kitu kuhusu principle alizopewa na master wake. Wakati wanaongea pale tunagundua kwamba Jiang Li kumbe hakuondoka tu mwenyewe kama alitoroka. Kumbe kuna jambo alikuwa amelifanya. Makosa makubwa sana alikuwa ameyafanya. Basi master akamfukuza kijana, na kwa sababu hiyo master alikuwa anaamini kwamba huyu kijana kwa tabia hizi hafai kabisa kufundishwa na yeye, kwa sababu angekuja kuwa ni tatizo baadaye. Lakini sasa bwana Wuling anakuja na kumuonyesha majivu ya master wao, kumwambia kwamba master alishafariki. Jiang Li anashika kile kibuyu cha majivu bwana na kuanza kulia bwana. Kwa kweli bado alikuwa anampenda master wake kwa sababu amemfundisha ni uwezo wake wote aliokuwa nao. Siku inayofuata wakaenda kwenye training center ya Jiang Li. Akati wanaingia kwenye ile jengo kuna security kubwa sana. Sasa walinzi wakamwambia avue viatu vyake kwa sababu vilikuwa ni viatu vya chuma bwana. Bwana Jiang Li akamruhusu aingie na vile viatu kwa sababu alijua historia ya vile viatu. Lakini muda ule sasa yule mfanyabiashara mkubwa Jiashan akawa amekuja kwa Jiang Li kuja kuchukua walinzi kadhaa kwa ajili ya kwenda kumlinda mtoto wake. Na Jiang Li akaanza kumuonyesha namna gani walinzi wake walivyokuwa na nguvu na uwezo bwana. Wanagonga vichwa na mawe na nini, mawe yanapasuka kwa dadadeki. Jiashan akasema hapana, mimi nimempenda huyu Wulin, nimchukue yeye. Basi Wulin akakubali kufanya ile kazi bwana, akaondoka pale na yule mshua sasa. Siku inayofuata Wulin akaonana na mtoto wa Jiashan. Na huyu mtoto alikuwa amelelewa kidededede sana. Si unajua mtoto akishua tena. Alikuwa anaitwa Feifei. Sasa meeting yao ya kwanza tu haikuwa kama ilivyotarajiwa bwana. Feifei alikuwa ametoka kuoga, ili anamuona Wulin alijua ni mwizi bwana. Akamwangushia taulo bwana, manake jamaa akaona vyombo vyote bwana. Oya, patamu hapo. Na ndio akagundua kwamba huyu ni bodyguard wake. Akampa pesa nyingi na kumwambia hebu niache mimi, sitaki kulindwa na mtu. Wuling akasema mimi nimetumwa kukulinda. Hela zako hata ziwe nyingi kiasi gani haziwezi kunisaidia. Kazi yangu na principles zangu mimi ni kukulinda wewe hata kama nalipo hela kidogo. Bwana Feifei akaenda akachukua bastola ya uongo toi kumtishia bwana, lakini Wuling hakushtuka hata kutikisa jicho yani. Basi siku ile wakatoka wote wawili na kwenda kwenye mall. Feifei alikuwa anaenda maeneo mbalimbali, lakini jamaa alikuwa anamfuata kila sehemu, kitu ambacho alikuwa akifurahia hata kidogo yule demu. Baadaye akaona kuna grupu la vijana wakawa wanamzingua yule demu. Akaenda pale Feifei kwa kiongozi wa wale vijana kumwambia nyie, akamtandika kibao bwana. Sasa wale jamaa walivyo mind Akadanganya akasema yule pale Wuling amenituma nije nifanye hicho kitu. Wale jamaa wakageuka na kumfuata Wuling na kumwambia kwamba eti wewe ndio umemtuma yule demu atupige. Wuling akasema mimi simfahamu yule msichana, sijui hata ametoka wapi. Wale jamaa wakamwamini bwana na kuanza kumkimbiza Feifei. Wakamkimbiza sana mpaka mwishowe Wuling akaamua kuingilia, akamkwida mmoja bwana mpaka yule jamaa akaomba msamaha. Sasa usiku wakati Wuling amelala, akawa anaota ndoto baba yake akiwa anamtupa kutoka kwenye cliff, yani kutoka kwenye mwamba mrefu kinoma. Kumbe lile jambo lishawahi kumtokea bwana. Na hapo tunajua kwamba akiwa na miaka 7 baba yake aliingia kwenye maisha magumu sana baada ya biashara zake zote kuharibika. Alikuwa na pesa ndefu sana baba yake, lakini baadaye akawa amepoteza kila kitu. Lakini mpaka hapo, yani mpaka leo, Wuling hajui ni kwa nini baba yake aliamua kumtupa. Na hapo sasa baba yake alimwambia kwamba mwanangu, utajiri unahitaji kafara, sacrifice. Ndo akamtupa pale bwana. Lakini upande wa pili tunakuwa introduced kwa gangster mmoja mkubwa sana anaitwa Mr. Fu. Zamani alikuwa ni mfanyakazi wa Jiashan na sasa hivi amebadilika na kuwa yani ni criminal mkubwa kinyama, na anataka kumuua Jiashan kwa sababu Jiashan alikuwa na taarifa za matukio yote ya kihalifu aliyokuwa anafanya Bwana Fu, na jamaa alitaka kabisa huyo afe haraka iwezekanavyo. Sasa kuna mganga wa kienyeji alimwambia Bwana Fu kwamba maisha yake yanakaribia mwishoni. Sasa kumbe Wachina nao wanaendaga kwa waganga. Mganga akamtabiria bwana kwamba oya, una danja ni anytime soon. Huyu mganga amekuwa akifanya kazi kwa Fu kwa muda mrefu sana. Kwa sababu ya kutabiriwa kwamba jamaa anakwenda kufa, Fu akamtandika risasi pale pale bwana. Siku inayofuata tunaona Wulin pamoja na Feifei wameenda kwenye mgahawa mmoja wa kishua sana yani. Na Feifei akawa anapiga zake msosi pale, huku Wulin akiwa amesimama na anamwangalia kila mtu ambaye anamkaribia binti pale. Ghafla akamkwida mhudumu pale akisema kwamba mhudumu alitaka kumzuru nani? Feifei. Feifei alikuwa na hasira sana pale, akaamua kwenda zake chooni moja kwa moja. Wulin akaenda chooni na kumbeba, akatoka naye nje. Sasa wakati wametoka nje kule, kuna vijana wa kiume wakawa wametokea pale na kumzingua Wulin wakijua kwamba anamharass Feifei. Na Feifei akawa amepata opportunity ya kumtoroka jamaa, akakimbia. Akati anageuka hivi, Wulin akaona Feifei amedakwa na kuingizwa kwenye nini? Kwenye van. Na waliomdaka ni yule waitress pamoja na waiter kwenye ile mgahawa pale. Oya, jamaa akaanza kutoka nduki bwana, anakimbiza gari mwanangu. Oya jamani, ana mbio balaa. Akalizunguka gari upande wa pili nini na kulirukia kwa juu. Dereva akachekecha usukani na nini, yeye akaanguka chini. Baadaye akakimbia kwenda mbele ya gari na kuanza kulifuata bwana. Akaluka akapiga bonge la teke kioo chini, naye akaingia ndani huko huko kudadadeki. Akawa amezuia kila kitu na kuwakimbiza ni wale watu wote waliokuwa wanalisindikiza lile gari, na akafanikiwa kumuokoa binti yake. Akakimbia kweli na Feifei. Walipofika nyumbani, Feifei akamuuliza, uliwajuaje kwamba waitress na waiter walikuwa wanataka kunizuru? Jamaa akasema kwamba nimejifunza kuwajua watu na namna gani miili ya watu inaweza kuzungumza katika matukio mbalimbali. Akasema nikimwangalia mtu ninaweza kujua akiwa yuko excited, akiwa na huzuni, akiwa na wasiwasi au akiwa anataka kufanya jambo baya. Feifei akasema kwamba kwa kweli nimekuwa na bodyguard kadhaa tangu nikiwa nakuwa, sijawahi kupata privacy, yani sijawahi kuishi maisha ya uhuru maisha yangu yote, na ndio maana nimekuwa nikiwachukia bodyguard wakati wote. Akasema lakini wewe si mbaya kama wengine wote ambao wameshawahi kuwa mabodyguard wangu. Kabla hajaingia kulala, akiwa chumbani kwake, Feifei akachukua picha na kumwangalia mama yake aliyefariki na akaanza kulia. Upande wa pili sasa, yule kiongozi wa gangsters Bwana Fu akamtuma mtu wake wa karibu kabisa, yani kwenda kwa Jian Li. Wanamtaka Jian Li awasaidie kumuua Jiashan. Lakini Jian Li alikuwa na sita sita, lakini baadaye akakubali. Lakini hapo tunajua kwamba asingeweza kukataa kwa sababu mara ya kwanza kabisa amekuja kwenye hili jiji kubwa. Mr. Fu ndiye aliyempa chakula na ndiye aliyemsaidia kuanzisha hata biashara yake, na ikabidi awatumie sasa mabodyguard wake kama analipa fadhila hivi. Siku inayofuata tunaona Jiang Li akawa ameonana na Wulin kwenye kiwanda fulani hivi, akamwambia ndugu yangu, dunia hii ni dunia kubwa sana na ina maisha na mambo mengi makubwa. Jamaa alijiona kwamba yeye ni bora zaidi kuliko Wulin kwa sababu tu ana connection kubwa sana kwenye huu mji. Yeye ndo wa kwanza kufika town, unajua tena. Na akamwambia kwamba naomba uache kuendelea kumlinda Feifei. Wulin akasema siwezi kuacha kumprotect yule msichana, yupo kwenye hatari kubwa sana. Jamaa akakasirika sana sana kumuona jamaa hataki kumsikiliza, na akamwambia kwamba sikiliza wewe, mimi ni bora kuliko wewe. Siku zote nimekuwa bora kuliko wewe, na wewe ulipewa hizo iron boots kwa sababu master tu hakunipa mimi chance na alikupa favor wewe kila wakati, lakini mimi nilizaliwa kama fighter, maisha yangu yote nimekuwa bora kuliko wewe katika reality. Usingekuwa unapata favor kutoka kwa master, mimi ni bora kuliko wewe. Na akamwambia sasa tujaribu nani kati yetu ni bora kuliko mwingine. Oya, vita ikaanza pale bwana. Wakaanza kutandikana. Vita ilikuwa ni kali kwa sababu hakuna mmoja kati yao alikuwa na uwezo kumzidi mwenzie. Wote walikuwa wako sawa. Lakini Jiang Li alikuwa na magic hand, tunaita hiyo magic hand. Akamtandika ngumi moja mshikaji mpaka akaenda akapaa. Na baada ya hapo Jiang Li akasema kuanzia sasa we are not brothers. Yani sisi sio makaka tena, sio washikaji tena. Alafu akasepa bwana. Baadaye sasa Wulin akamchukua Feifei na kwenda naye kwenye kijumba ambacho kiko mbali na mji, yani kule karibu na beach kabisa, na kuanza kumfundisha Feifei au kupractice pamoja naye Kung Fu. Akamwambia yule binti kwamba oya, sikiliza, hizi viatu nilivyovivaa kila kimoja kina kilo 25. So manake hapa nimevaa kilo 50. Kudadadeki. Oya, imagine unatembea na kilo 50 miguuni. Na amekuwa akivivaa kwa miaka 50 iliyopita. Havivui usiku, yani analala navyo, anaishi navyo, ili tu aweze kumaster tekniki moja ambayo alipewa na master wake ambayo inaitwa 108 kicks. Na akija kuvua hivyo viatu atakuwa ni mtu mwenye nguvu sana sana. Basi siku moja watu wake wa Jiang Li wakawa wamegundua location ya Wulin pamoja na Feifei, lakini jamaa alijua kabisa kwamba hawa mabodyguard wake uwezo wao, yani hata wawe 200 hawawezi kumfikia Wulin kwa sababu Wulin alikuwa ni mnoma balaya. Sasa jamaa akawapa mitego yani mikubwa ya machuma yani ambayo inaweza ikawasaidia kwa ajili ya kumteka mshikaji. Basi bwana, akati Wulin amelala wakawa wamekuwa attacked ule usiku. Oya, ilipigwa vita pale sana yani. Wulin akawa anapambana huku na huku. Wakati anaendelea kupambana wakawa wamemkwida yule dem na kuanza kusepa naye bwana. Wakawa wamempeleka kwenye warehouse moja hivi, li godown fulani hivi tuseme. Jamaa akawafuata. Akati anaingia mle, kumbe walikuwa wamemwekea mtego bwana. Na mtego ukamkwida mguuni na mkononi pia wakampiga nini mnyororo. Jamaa akiwa ana viatu kilo 50 amepigwa sijui tuseme pingu za miguu, yale machuma yale, manake kilo zinaongezeka, na mkononi akavunja mnyororo kudadeki na kuendelea kuwatandika hawa jamaa. Aliwatandika, aliwachakaza mpaka baadaye wakafanikiwa kumgonga na gari sijui na nini, na wakawa wameweza kumdhibiti kudadadeki. Basi wakaanza kumvuta kwenye majani huko sehemu nyingine ambako aliyekuwa brother yake yani, mshikaji wake wa damu alikuwepo pale na anamsubiri jamaa ili amuue ammalize kabisa. Akamsogelea Wulin na kumtandika, na ukipigwa ile miguu, yani zile ngumi za vile alizompiga mshikaji, manake ni kifo moja kwa moja. Na akadumkia moja kwa moja kwenye shimo walilomchimbia ili wamfukie bwana. Na wakawa wamemfukia pale wakitegemea kwamba jamaa amefariki. Mvua ilinyesha sana sana sana. Baada ya wao kuondoka, mvua ikaanza kunyesha ya maana mbaya. Lakini baadaye tunashangaa kumuona Wulin akiwa anatoka. Yani kama amefufuka kudadada yake. Oya, patamu hapo mwanangu. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, kumbe Wulin moyo wake haukuwa kushoto bwana, ulikuwa kulia. Sasa mshikaji alivyopiga ngumi ile upande wa kushoto haikumzuru chochote. Alikuwa hajafariki maana yake. Jamaa aliamka akiwa na nguvu ya maana pale. Na alipofika nyumbani akavua vile viatu kwa mara ya kwanza baada ya miaka 8 sijui 9. Na akawa amesha master ile 108 kick. Akaamua kukata nywele na kubadilisha appearance yake kabisa mwana. Akaenda moja kwa moja kwa Jiang Li kwenye ile training center yake. Sasa alipofika pale akakuta kuna watu kama 200 hivi, 100 sijui 1000 hivi ambao walikuwa wanalinda lile eneo kwanza. Wakamuataki. Sasa hivi alikuwa ni mwepesi kwa sababu zile kilo 50 miguuni mwake hazipo tena. Oya, jamaa aliwatandika. Akipigwa mtu teke anapaa, anapaa vibaya mno. Teke moja tu. Na akawa amelaza watu wote, yani wote waliokuwepo mle ndani. Na hapo akaenda kwenye chumba kimoja moja kwa moja ambako alikuwepo Mr. Fu, Jiang Li na Feifei na Jiashan. Fu akamuuliza kwamba hivi wewe huogopi kufa? Wulin anamwambia kwamba success requires sacrifice, yani mafanikio yanahitaji kafara. Bwana Fu alishtuka sana sana kwa sababu maneno hayo Bwana Fu alishawahi kuyaongea kumwambia mtoto wake kabla hajamtupa bwana, akati mwanaye ni mdogo kabisa. Na miaka hiyo pia Fu na Jiashan walikuwa wanafanya kazi pamoja kama partners. Na siku moja sasa Bwana Fu alimfanya Jiashan akamatwe na polisi, na ndipo mkewe na Jiashan akawa Ameuliwa, na ndiyo maana Jiashan amekuwa akitaka kulipiza kisasi kwa Bwana Fu. Na Bwana Fu alikuwa anampenda sana mtoto wake ambaye ndo tunajua hapa kwamba Wulin alikuwa ni mtoto wake, until siku moja ambapo alimuona Wulin alikuwa anamfukuza Wolf. Yani Wolf wote mnamjua Wolf eh? Kwa kumwangalia tu jamaa hakuongea chochote, kwamba Wulin alikuwa na nguvu za ajabu yani. Na mganga wa kienyeji akawa amemwambia Bwana Fu kwamba mtoto wake yani Wulin ndiye atakayemuua kwenye maisha yake ya baadaye, na ndiyo maana Mshua akaamua kumchukua mtoto wake yani Wulin na kwenda kumuua, kumlusha pale kwenye ule mwamba. Bwana Fu akacheka sana sana kwa sababu alikuwa ameshagundua kwamba huyu ni mtoto wake mwenyewe yani Wulin, na akawa ameyakumbuka yale maneno ya yule mganga kwamba yule mganga aliongea ukweli bwana, kwamba mwanangu mwenyewe ndiye atakayekuja kuniua. Akatoa bastola bwana na kuipoint ile bastola moja kwa moja kwa Wulin, lakini kwa mara ya kwanza Jiang Li akasema stop, akamzuia bwana na kuichukua ile bastola. Akasema sasa sikia, mimi nataka kumuonyesha huyu Wulin kwamba mimi nina uwezo mkubwa na nitakwenda kugombana naye sasa. Wakaanza kupigana pale, wakapigana sana, lakini jamaa alikuwa na nguvu kwa sababu mikononi mwake alikuwa amevaa magloves ya chuma yanayomsaidia kuwa na nguvu zaidi, yalikuwa anakontroliwa na umeme yani. So alikuwa anaweza kumdaka jamaa na akamlusha anavyoweza. Lakini vita ilivyokuwa inaendelea, Wulin mwanzoni alikuwa amekamatwa kusema kweli, lakini baadaye akaanza sasa kumtandika na yeye Jiang Li. Sasa ile Jiang Li anakaribia kufa kabisa, Bwana Fu akatoa ile bastola yake na kummalizia yeye mwenyewe. Akati anafariki, jamaa akagundua kwamba amemkosea sana Wulin, akamwambia naomba unisamehe, lakini naomba uendelee kuilinda legacy ya Iron Feet ambayo waliachiwa na master wao, ingawa yeye alifukuzwa. Akamwambia wewe ndiye master uliyebaki peke yako. Sasa hivi wamebaki Wulin na Fu, yani baba yake. Na Wulin akaanza kumfuata Bwana Fu sasa. Akataka kummaliza pale pale yani, kwa sababu angemtia pale kimoja tu kazi yake kwishne. Lakini akakumbuka maneno ya master wake kwamba hawatakii kuwaua maadui zao, ila wanatakiwa wawape fundisho la maisha. Basi jamaa akamwacha, na baadaye tunaona amechukua majivu ya rafiki yake Jiang Li na kwenda kuyamwaga hewani akienzi uwezo wake bwana. Oya, hii inatufundisha kwamba waganga kienyeji ni wapuuzi tu. Tusihangaike nao, au vipi? Basi kama umefurahia movie hii, tafadhali usisahau kusubscribe, kushare na marafiki zako pamoja na kucomment hapo chini. Umejifunza nini kwenye hii filamu? Cheers.